Championships 2022 happening in Mombasa. So many countries have already expressed their interest to participate in this event. What an event it will be. Like in 2020, we had Corona, 2021, and also we had challenges all through. But now 2022 is here, more and more promising, especially for the sport, which is now growing, expanding to the regional areas. And also it begins here in Kenya for Eastern Central Africa, but maybe next time we'll be having it in Uganda, Tanzania, Ethiopia, and all other countries in Africa. I also have the privilege of having the president of Tong Il Moodo, President Mr. Clarence Mokia. Good morning.
Morning, morning.
Welcome to KTN News, and thank you for joining me this morning to talk about the sport and what's happening in the preparations.
I
I appreciate your presence here.
thank you.
So before we continue with this discussion and also some show here about what exactly is Tong Il Moodo, let's talk about a team by the name Pipeline Kenya. Pipeline Kenya is a volleyball team based in Embakasi South. This team has no training ground. Right now, as I speak, they're training in a place where Taj Mall used to be. But now it is now demolished. But at the same ground, there's a pipeline for Kenya Pipeline, which passes underneath the surface. So they cannot build or construct anything there. This team has produced good players, but they're struggling with financial challenges. And also they wish and they hope one day they'll play at the top flight league. Along Outer Ring Road, Embakasi South, in the outskirts of the capital, Nairobi, young men are slowly gathering here. They are preparing this field before they begin the training. These dusty grounds are home to Pipeline volleyball team. This section is what remains after the famous Taj Mall building, which illegally stood here for years, was brought down. These players have been here together close to 3 years.
Hii uwanja ni ya Kenya Pipeline, si yetu. So tulifanya kuombewa uwanja, tukaanza kuset up hizi poles. After hiyo tukanunuliwa net na management, of which tuliwashukuru sana, cause ukiangalia vijana wengi Nairobi hupotelea kwa mihadarati. So venye walianzisha uwanja, watu wengi wakuja concentrate kwa uwanja.
The presence here has been felt by this community. This sport has given a few talented young men an opportunity to expose their abilities.
Tumekuwa na kijana mwingine ametoka, yeye amecheza China League, ako hapa bado. Tuko na kijana mwingine alitoka tu hapa, anaitwa Clifford Omanya, anacheza Trailblazers hapo. Yeye ametrain na sisi hapa. Sometimes wao hukuja hapa. This is the centrally placed club yenye kila player anataka kuja kutrain.
These small successes have not just come without challenges. You don't need to go far to see the struggles. They're all here with them.
So far pia tuko na challenges vile tunasonga, sababu bado mpaka saa hii kuna watu bado wako interested na hii uwanja na wanataka ku take away from us, na vile saa hii wakichukua tunashindwa vijana wetu wanaweza chezea wapi ama wanaweza enda wapi. So tungeomba well wishers wanaweza kuja kusaidia hii timu yetu ya volleyball so that hawa vijana tuko nao wa Pipeline at least wa get better na wasoge mahali.
Kama vile mnajua inakuanga na insecurity sana like usiku. So hao vijana ndio tunaangalia tujaribu kuwaleta pamoja, tuone kama tunaweza wa train, kama tunaweza pata more balls, the nets and uwanja, kuwa na uwanja mahali hao wenyewe wanaweza train, inaweza kuwa vizuri tupunguze hii insecurity. Juu like now hapa tuko na like more than 100 kids wenye wako hapa ni street kids, eh?
Across Pipeline, this is the only playground available in this community. Many have been grabbed and residential houses built. On this ground, a few months ago, politics and campaigns were vibrant. The politicians are aware of what has happened here.
Most of our social places have been grabbed. Each and every administration has got clear guidelines on how they want to move forward. I'm telling you and I'm confirming to you here that we are going to be brutal, especially on areas where it involves the social activities and again public use, nini for public use, like social halls, our health centers, no, and not limited even to the housing.
These young men are hungry for success. All they want is just support.
Ikiwezekana Hata hao vijana wenye hawana kazi, hata wakitafutia tu barua kidogo kidogo, at least itakuwa imetoa mind zao kwa on the bad side, itakuwa inawaleta at least on the good side, because hata wakiwa kwa sports, unajua unaweza kuwa sports kutoka asubuhi mpaka jioni, but hiyo period ingine utakuwa unafikiria nini? Hauna do, huna anything. So Kenya mimi nilikuwa naomba watusaidie.
Tunangojea governor wetu vile alisema kila community kuna uwanja, but so far vile ameingia kwa ofisi tuna hope for the best atatuletea, but so far sahi kabla akuje sisi tunacheza uwanja, tunaona vile iko sahi mawe mawe, ma players tunachezea hapa, but for time being kabla akuje sisi wenyewe tushafanya juhudi, tukakuja tukaamua kama vijana tukashaganya vile sisi wenyewe bila kusaidiwa na mtu yeyote, tukaanzisha hii mradi ya volleyball so that kijana yeyote anaweza kuja hapa acheze as long as ni wa pipeline.
Big objective tuko nayo ni tuipeleke hii timu, tuipeleke hadi kwa ligi, lakini kupeleka hii club kwa ligi lazima kukuwe na ile support.